Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, imma abawayhi yuhawidanihi au yumassiranihi au yumajjisanihi au kama qala alayhi salatu wassalam. Wama nahala walidun an walidihi an waladihi min husni alkhuluq au kama qala alayhi nabiyuna almustafa. Hadirin sayyiduna wa sayyidat, ladies and gentlemen, peace be upon Chia, peace be upon you. Kwanza kabisa leo sina jambo la ukakasi na mambo mazuri tu. Nataka kuongelea mambo manne, lakini moja nitaongelea hapa kwenye hizi media, lakini pia yalobakia nitaongea bila media, japo hata nikiongea kwa media hayana neno, lakini hayawahusu. Min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha lisilomsaidia, lisilomhusu. Leo nataka nitaje faida ya kuzaa. Wakati huo tumehimizwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umamu yawmal qiyama, muwe mnaoana, msiishi bila ndoa, ili mpate mazao, mzaane. Alafu na mimi nijibai, nijifakhiri kwa kuwa na majority makubwa siku ya judgment day, ile siku ya kiyama. Bwana, nabii gani ana nyomi namna hii? Aambiwe huu ni umma wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo kumbe tukizaana kwa wingi tutampa fahari bwana mkubwa. Na kama tunavyomjua alivyokuwa mtaalamu, maneno yake hayaendagi kombo, akisema kitu kina faida ndani yake. Kwa hiyo mpango wetu sisi kuoana kwenda mbele na kuzaa bila kimeme. Mila ya Kiyahudi na Kinasara hatutakii kujifananiza nayo, na Mtume rehma na amani ziwe juu lake alikuwa akifanya mambo mengi tusifanane na wao, na wao wanataka tufanane nao. Walan tardha anka alyahudu wan-nasara hatta tattabia millatuhum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Hawawi radhi Mayahudi Manasara mpaka mfuate nyendo zao, Na hizi nyendo Mtume katukomesha nazo. Mfano qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Ina maana kale kulitokea tukio la tahawilul qibla, sawa, kubadilishwa kibla tuelekee Maka ili tusielekee Mayahudi wanapoelekea kibla chao wala Manasara. Mtume lilimkera ili tusifanane tu. Unaona nguo manjarra thaubahu, mtu akiwa anafanya makhili kurefusha nguo ndefu, Mtume katuhimiza tuzipunguze. Yujibuhu min allibasu ma qasura wa min at-ta'ami ma jashub. Saina Ali radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anapenda nguo fupi na vyakula simple. Hizi nguo kwa sababu Mayahudi zao wanaburuza, kwa hiyo Mtume hataki tufanane na wao, changes. Siku moja anatembea hivi na Saina Ali. Saina Ali akawa na masharubu hivi. Basi Mtume akamwambia, Mayahudi bwana wanapenda kufuga masharubu na kukwatua ndevu. Masharubu hayanyolewi, hayapigwi hivi, yanapunguzwa. Watu wengi wao wanapiga wembe kabisa, inatakiwa upunguze, nao ni urembo fulani hivi kwa mbali, lakini hapa pawe pengi. Kugeuka nyuma kumtizama Saina Ali, kamkuta mwenzie huku kumejaa damu. Yaani pale pale kaanza kunyofoa. Umenielewa hii maneno hii? Walikuwa hawalembi, Mtume kishasema kuna nini tena? Najua mchezo ule wa gololi. Mtume akasema gololi ile haiui mtu, lakini ikichezwa inaweza ikapasua jicho. Basi mtu sahaba mmoja akakuta watoto wanacheza, akamwambia mtoto, we, Mtume akasema hii inaweza ikapasua jicho, acha huo mchezo. Si unajua mambo ya watoto bwana. Kaenda zake bwana, kurudi anakuta vile vitoto vinacheza tena. Basi yule sahaba ambia, yani mimi nimekuambia Mtume hasa kasema hivi, we bado unaendelea, sikuongeleshi mpaka naingia kaburini. Unakhalifu amri ya Mtume mtoto. Yani ilikuwa very serious. Mutaba. La taakulu fi aniyati dhahabi wal fidda, msile katika sahani au katika vyombo vyenye dhahabu au vilivyonakshiwa na fedha. Yule ambaye anakula katika vyombo hivyo, innahu yujarjir fi batnihi nara jahannama, au kama kala alayhi salatu wasalam. Mtume anasema anayekula kwa vyombo hivyo anajikokea tumboni moto wa jahannam. Asema hivi vya watu wa kidunia, Mayahudi na Manasara, vya kwenu viko wapi? Paradise. Kwa hiyo hatulii kwenye sahani hizo wala bakuli hizo, haramu. Lengo hataki tufanane. Mayahudi wakila chakula hula kimya kimya. Wakati wa kula Mayahudi wakati wa kula msiongee. Lakini Manasara wakati wa kula ndo wakali wa zogo, shenomba maji. Wakila wakati wao ni ile, unajua kushare hiyo si nini? Tupambe. Umeona, unaona vyombo ka tunakula, wana share hivi kidogo. Ili Mtume kaliona hataki. Balansi yetu sisi ni kati na shukrani Sheikh, kwamba tusile kimya sana tukaa kama Mayahudi, wala tusiwe mazogo kama Manasara. Idha hadhatil mar'a, Akiwa mwanamke yupo katika periodi, hawali naye, humtenga, humwambia ukhuruji, toka katika hii nyumba hata tatuhuri, mpaka ukishakuwa msafi ndo urudi. Wanamtenga, yani ndo system yao. Hawali chakula cha mwanamke mwenye hedhi, na huko ni kumnyanyapaa mwanamke. Na ndio maana mpaka leo ukipita yale baadhi ya mahoteli makubwa makubwa, wapishi wanaume. Yaani mtu akikuta wapishi wanawake haingii, kwamba unaweza kula chakula cha mtu mchafu. Uislamu upipiga X. Mama Aisha wakati huo mchafu, asema Mtume kaniamrisha nivae nguo ya chini, tafikiri nepi au pempas, akanambia njoo, akaanza kunikumbatia. Nikamwambia ya Rasulullah, hitu hitu au ana mutahaidha, siko msafi. Mtume akaambia haidhatuki laisat biyadiki. Naona grama za Mtume. Mtume anaonyesha maneno, la yujamiu alkalima, hana zalla. Hiyo kalenda yako haiko mkononi kwamba watuchafua. Yani anamrufaisha kimaanawia, hata ukiwa katika hali hii hakuna shida, we bado mke, ubinadamu hauja kutoka bwana, hatukukunyanyapai. Hapa alikuwa ataka twende bado tofauti na wao, mambo mengi sana. Sasa leo miongoni mwa mambo hayo ni uzao mabwana. Uislamu itakiwa mtu akiolewa yale mayai yote yatoke tumboni, hakuna kujipangia. Sasa faida yake ndo lilikuwa nakuja hapa, maana ili sitaki litaamali muda mrefu na mambo ya kukuambieni. E bwana, jitahidini muzae. Kuzaa kuna faida kubwa sana. Kuzaa miongoni mwa mambo yanayosababisha uchumi kunyanyuka ni kuzaa. Hivi mnaamini hapa kila mmoja ana riziki yake hapa, na hakuna mtu atakula riziki yako. Sasa ikiwa kila mtu ana riziki yake hapa, sawa, jioni ikifika kila mmoja ataonana na shekhe atampa riziki yake. Ina maana sasa zile riziki zenu nyote napewa mimi, alafu mimi fahuwa qasim, nakupeni, zinapitia kwangu. Sasa zikipitia kwangu lazima nione fuba kubwa. Hivi sasa ningekwambia nihesabia ya watu wako wangapi Sheikh Nasoro. Kwa hiyo sasa umeona hawa watu mmoja wapo 20, sawa? Hawa 20 Sheikh Nasoro bwana, sikiliza, hawa watu 20 hawa 200,000. Shika utawagawia, eh? Utampa Idrisa ya kwake, utampa Yusufu ya kwake, utampa Biasina ya kwake. Kwa sababu nimekupa ugawe, ningekupa ya kwako tu ungekuwa na moja. Sasa nikikupa ugawe unakuwa nazo nyingi. Kwanza ile kuzimiliki ni sharafa. Na saa nyingine unaweza ukasema haba na haba hujaza kibaba, nikikupa tu hii shekhe itaisha. Mwaonaje hizi zote tuchange tununue chakula cha mwezi? Ya pili tukigaiwa tununue nguo, tununue viatu. Moja jumlisha moja inakuwa tatu bwana. Kwa hiyo unakuta kikiletwa kwa pamoja kinakuwa kingi tofauti na kiwa cha mtu mmoja. Hii hapa hii kukusanya pamoja kuna faida. Mfano nikikupa hii, ukodi gari uende Chanika, ukodi gari hasa la peke yako ujiachie, isiwe daladala, kwa sababu uko peke yako haitoshi. Lakini tukizikusanya ya kwako na ya huyu, tukizifanya hivi, basi tuna uwezo wa kukodi gari kwa ule upamoja wetu. Umoja ndio unaambiwa umoja ni nguvu. Umenielewa vizuri? Sasa pale unapokuwa una watoto 10, watoto 20, ule mgao upo, na watu wenye maisha mara nyingi ni watu wenye watoto wengi.
Tumefahamiana vizuri? Na mnajua wachimba madini, mtu akichimba madini, tumefahamiana vizuri eh? Anachimba madini Geita huko, Bilali kaenda kuchimba madini, Mzee Isa akaenda kuchimba madini, sijui nani kaenda kuchimba madini. Wote target yao wapate, lakini hawawezi kupata wote, sawa? Anaweza akapata mmoja akapatia, au akapata wawili au watatu, lakini hawa wengine lazima waoneshe ile harakati, ile bidii ya kufanya ile kazi, pengine na wao wakapata. Nikimaanisha kwamba kuzaa watoto wengi, inawezekana ukazaa watoto wengi na usipate bahati ya msomi hata mmoja, usipate bahati ya tajiri hata mmoja, usipate bahati, lakini bado kwa ile fadhila ya kuzaa utampata mmoja mwenye nafuu yake. Tumeelewana vizuri? Lazima utampata mmoja mwenye nafuu yake na atakusaidia au atasaidia wenzi wake. Usiogope kuzaa kwa sababu huyu mwanaume sina future naye. Mara nyingi tukifika kliniki za kuzaa tunashawishiwa, maisha magumu, weka kijiti, fanya tartibul hamli, uzazi wa mpango, usizae. Huu kwanza hauko sahihi, kwa sababu aliokadiria kuzaa ni Mungu. Mungu anayejua hii dunia nje ndani, ndani nje. Usipende kumpangia Mungu, na Mungu anaona mbali miaka 1000 kabla yako wewe. Lazima uzae. Nitakupeni mfano uliokuwa halisi. Nitakupeni mfano. Sisi hapa kwetu bwana tumezaliwa tuko sita. Tumefahamiana vizuri eh? Si tumezaliwa tuko sita. We are six in our family. Tupo sita. Wanawake wanne, wanaume wawili, mmoja kafa, mdogo wangu mimi. Tumefahamiana vizuri eh? Wa kwanza mwanamke, si vibaya kumtaja, anaitwa Subira. Anaitwa Subira. Na chanzo cha kuitwa Subira kwa sababu huyo mama alikata tamaa ya kupata watoto, akasubiri. Dua hazimtupi mtu, Mungu akampa. Kwa hiyo ule uvumilivu wake akaona mtoto wa mwanzo bishara yake amuite Subira. Sawa eh? Akapata mtoto wa pili akamuita Zaujaa. Majina makubwa hayo. Babake alikuwa ni shekhe. Zaujaa ni mwenye kuchanganya uzazi. Kizazi kimechanganyika, zawaji ni mchanganyiko. Kizazi kimejumuishwa. Na kwa maana nyingine zaujaa ni mke, zauji ni mume. Lakini akiwa anaendelea vile akapata mtoto wa tatu akamwita Fadhila. Sasa huu ni ubora, utukufu huu. Fadhila kanaita Fadhila. Yote hayo ni dua. Akamzaa mtoto wa nne akamwita Amina, amani, tulivu. Amina laisati minasurati fil Qur'anil Karim walakinaha hiya minas sunna. Amina, amani, tulivu, dua hiyo. Ukamwambia Bwana Mungu akuongoze, amina. Mungu akufungulie, amina. Hiyo ni dua. Kwa hiyo ukisema tu amina, kila kheri iwe na sisi, amina, kila shari iwe mbali na sisi. Majina ni dua. Sasa akaona wametangulia wanawake, sawa, na yeye mwenyewe ni single mother. Sasa baadaye mwisho kabisa, kwa sababu majina ni dua, akampata mtoto mwingine wa kiume akamwita Uthman. Huyu Uthmani huyu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu, tajiri kuliko wote na Uthman bin Affan. Akaona hebu ngoja nimpe jina hili, pengine maji akafuata mkondo, lakini majina yana mambo yake. Nikwambieni kitu, si kwa ubaya, Si kwa ubaya. Majina usibebebebe yana asili yake. Majina ya Yusufu. Yusuf maanake ni asafa, mahuzuniko. Unahuzunika nini? Majuto. Na unakuta Yusufu wengi mara nyingi huenda jela. Mnaelewa? Mara nyingi wanapata misukosuko na kesi. Si mnaona yule kijana mwenzetu yule Yusuf, alikuwa gerezani miaka mingi sana. Manake ukisema ya lal asaf, kwa masikitiko makubwa. Kwa hiyo usema Yusuf kalimatun mushtaqun ala al asafa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sio unabeba beba jina tu, pia ujue. Hata liwe la Kiingereza ujue. Unaweza ukajikuta maana yake mbwa bure na ndo unaitwa. Sasa wa mwisho wa kupata jina kaja amenyamaza. Sasa point yangu, yule mama baadaye akawa mjane. Sawa eh? Kwa hali hiyo, kwanza ana uchungu sana na watoto wake kwa sababu kateseka sana na kila mmoja wake. Tumefahamiana? Sasa katika kukua kwetu, familia ya watu watano bila ya baba, huyu mama ndo baba ndo mama. Tumefahamiana vizuri? Baadaye Allah akampa mtihani. Mtihani alompa akawa amekufa macho kabisa, yamepata mtoto wa jicho haoni, yupo kijijini. Na hawa ndugu zangu kila mmoja anakaba mpaka penalty. Anaingia kwenye exhaust, anatokea kwenye engine, kwenye air cleaner. Wana suffer. Wana ile kauli inaitwa we born to suffer. Nitokea na wajua dada zangu wote ni watu wa kuhangaika. Huyu yuko Dar es Salaam, huyu yuko Moshi, huyu yuko Manyara, huyu yuko, lakini bila bila. Si mnajua maisha nayo yana ubishi wake. Funguo ikiwa haijafunguka. Sasa yule mama kule kijijini, wallahi, yuko kwenye jumba bovu, choo kibovu. Yani ukifika pale unasema labda tutazama tufe. Tumeelewana vizuri eh? Sasa yule mama kupitia hali ile, huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, sawa eh? Wa nne, huyu wa tano wa mwisho, ambao ni wa mwisho kabisa, ndo viyaia vyake vilibakia tumboni. Allah akamsimamisha kwa miguu miwili mizima. Ameshafahamu vizuri. Akamkomboa yule mama yake kwanza, akampeleka hospitali akamtibu yale macho. Akamkomboa yule mama yake kwanza kabisa, akamtoa kule kijijini, lakini pia akamtoa kule akamjengea nyumba nzuri kule kijijini, lakini akawa anaishi naye kiasi ambacho leo nasema huyu mama angezaa Kiyahudi Yahudi, wanaume wenyewe hawaeleweki, akafunga uzazi akaishia mtoto mmoja au wawili kwa sababu ameweka vijiti. Wallahi hesabu zangu mpaka hivi sasa hali yake ingekuwa mbaya kabisa, na hata siku zake zingepungua za kufa. Angerudisha namba mapema. Nani angemjengea nyumba? Nani angempeleka hospitali? Nani angemsaidia? Ina maana huyu mama kajizaa mwenyewe. Sasa hivi hana wasiwasi, anasubiria tu siku Mungu akimuita basi. Lakini hawazi nkatafute wapi. Sisi tupo, mi nipo. Faida ya uzazi. Takwambia kitu kimoja. Jana nilikuwa nikiongea na mmoja kati ya ahali zangu. Ana wazazi wake wawili. Mzazi wake mmoja umri umesogea sana. Yule mzazi akafikia stage tena hana lake jambo. Mzee kweli kweli, miaka 100 na. Lakini akawa mtoto tena. Watoto wakawa mababa, wakawa wanamlea yule mzee. Kila anachohitaji anapewa. Mtoto huyu analeta, mtoto huyu analeta. The end. Mzee kaondoka. Kabakia mama. Hana nguvu za kutafuta tena. Mmenielewa sawa sawa? Hawa watoto hawa Si kwamba wote wako sawa wa kukunjua pochi, lakini kwa sababu ana watoto wengi zaidi ya 7, angalau wawili wanajiweza, wanamtizama yule mama, hana wasiwasi. Tumefahamiana vizuri eh? Na nikamwambia yule mke wangu, ukijua faida ya kuzaa, hivi sasa mama anatizamwa kwa jicho jingine, kwa sababu ya kuzaa kwake, katika watoto wake yule hana kitu, yule ana kitu, yule hafanyi biashara, yule mfanye biashara, lakini mmoja kati ya watoto wake amepata sharafa, ameolewa na mtu famous, afu anatenda kheri katika dunia, kiasi ambacho umaarufu huo usingeenda, lakini kwa sababu amezaa. Yani kwa hiyo kuzaa ni kama vile kutafuta mchimbaji madini, waweza ukabutua siku moja, hasa maisha ya kileo. Maisha ya kileo, kwa mfano kama mimi, mmenielewa vizuri? Mimi ni kijana, damu inachemka, natafuta, sijui kama nitapewa uzee na Allah, sijui, lakini leo si kesho, na mambo yanachange, japo sitarajii hivi. Waweza ukakuta baadaye utu uzimani mwangu, basi Othman Michael sio yule wa zamani. Maanake kuna kipindi kikipita kama kwa upepo tu, yani hata ukikamata mchanga unaweza ukawa pesa. Baadaye unakuta shilingi 100 kwa tochi sina, mweupe. Sasa jamanini, kwa kina Shureimu, maanake hapa nilipo na watoto wasiopungua kwa haraka haraka 8. Tumeelewana vizuri? Sasa kama Allah atanijalia nikapata watoto, maana na wake wengi 20, 30, kwa mwenye macho ya nyanya anaona sina future, future yangu kuzaazaa, lakini jamanini, sina nguvu za kutafuta, Mungu anihifadhi. Ndo nimepoza, nipo kitandani, wake zangu wakanikataa, wakanikimbia. Kweli watoto wao wote 30, wote wawe malofa, wote maskini, tumemkosea nini Mungu? Wote wawe wajinga, hakuna hata atakayeniswalisha, basi nsipate cha kidunia. Huu umma wa watoto hawa, hata mimi wakintilia ikhlasi na Fatiha kule kaburini, nimetoboa. Nimetoboa. Na time yangu ya kuzaa ndio hii, hamna time nyingine. Tik taka tu. Sawa eh? Mwanzo mwisho. Hakuna kukawiza. Faida. Faida. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuoa, kuzaa, wallahi zaa. Usijipimie katika kuzaa, umejidhulumu. Unaenda Kiyahudi Yahudi, Kinasara. Lakini kama utamkopi huyu mzee, huyu mheshimiwa, huyu sharafa yetu Mtume alichokisema, waneni zaaneni, utatoboa. Mimi natamani vile alipokuwa mama yangu, natamani niwe mimi baadaye, na mimi nipate mtoto kijana akaa analea na nini. Umeelewa vizuri? Hata watoto unasoma, kwa mfano watoto wa kike wana mapenzi sana na baba zao. Nishaanza kupata faida kwa watoto. Utamkuta mtoto wa kiume kimwita, njoo baba unikune, anakukuna. Ukifunga jicho tu huyo kashatimua. Lakini mtoto wa kike, aya basi mama pumzika, unalala unasinzia, umeshafahamu vizuri. Sasa jenge za watoto wa kiume tu, Shureimu yule, hakuna kitu kinachomkera kwamba njoo unikune. Ah. Basi mbea, basi bwana nenda bwana. Ah. Basi ukuta nitajisogeza ukutani mwenyewe. Namna hii. Mitoto hii ya siku hizi. Umeelewa? Kukunwa raha au vipi? Lakini akipita tu njoo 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 mwanangu, njoo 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 njoo. Hata sisemi sana. Na utakuta nitoa mba, nasikia raha kweli kweli. Hata sijui nimelala saa ngapi. Haya, ingekuwa na watoto wa kiume tu afu mmoja ndo huyo huyo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nasaha hii inasema kuzaa hakuja mtupa mtu. Wallahi hakuja mtupa mtu. Utazaa watoto, nisikilize kwa umakini. Utazaa watoto 10. Tumeelewana vizuri? Mtoto mmoja atakutia shoti, mtoto mdogo atahangaika cha kuhangaika, ataenda kumimbwa, katiwa mimba. Ah! Ujinga gani huu? Tamani ummalize. Nyumba hii unatuleteaje mimba? Sawa?
Tena pengine kabeba na muuni tu, mtu asiokuwa na future wala mbele wala nyuma, wala hataki kujua hata habari ya mtoto. Amekuvunja moyo sana kama mzazi. Ina maana pia katika watoto lazima mmoja atapinda, si lazima, inatokea. Na kama una huyo huyo, wallahi umekula shoti, umekula shoti sana. Unajua kuna watoto akikutana na ulimwengu wa mapenzi, yani wewe usimzingue, anajua kuliko wewe na anaweza akakutukana. Chana na mimi, we vipi we? Unaniingilia? Ukanywa sumu hivi hivi ukajiona huna bahati. Mtoto kapinda, mtoto kabeba mimba. Sasa mama ushazaa, haya kaa, huna soko sasa. Soko huna. Lakini hao hao katika uzazi akapatikana mmoja akaolewa sehemu ya heshima, akakuvika nguo, akapunguza maumivu ya yule mkorofi mmoja. Je, ungekuwa na yule yule mmoja? Maisha ni kusaidiana. Mmeona nyinyi hapa mlipo. Nikichukulia mfano kama ni watoto wangu, basi kuna watoto wa faida humu na kuna watoto fukunika kombe mwanaharamu apite, au vipi? Sasa mfano ndo nimekuzaeni wote nyie, mmeshafahamu vizuri, si mna madereva humu? Si kuna watu wanaochezea laptop kule nini, subira kule, akiwa hayupo nimekwama, kopi hazitolewi mpaka simu inyanyuliwe. Ai, hilo weka question mark, tunafanyaje? Lakini akishakuja sasa nafurahi. Kwa hiyo lazima faida ipo, lakini pia kuna wasiokuwa na faida pia. Kwa hiyo sasa kuliepusha hili, kina dada mgongoni msibakize, msibakize mayai, fyatua yote. Maanake kuna matatizo, mtu kaolewa na mwanaume, sasa unajua anasemaje? Ngoja kwanza nisikilizie ndugu yangu. Yaani wapo kwenye uchumba pia, tusizae haraka haraka, tusikiliziane kwanza. Usikiliziane nini? Wale watoto ni wako na hiyo ni riziki. Ndo unakuta wenzetu hasa Wazanzibari akibeba mimba anafurahi kweli kweli, riziki imekuja. Mtu mmoja alikuwa akiniambia anajifanya anahuzunika huko anafurahia. Rafiki yetu Dula kule Kiwalani, ndugu yako Sheikh Nasoro. Anasema, bwana ndio hivyo Sheikh, uniombee Mungu, mtihani gani huu? Ndio unasikia kabeba mapacha, yani wewe acha tu. Yani ndio wanafurahi hivyo. Wanafurahi. Ukimwona mke hana uzazi, sikitika sana. Tumeelewana vizuri? Mimi mtu asotaka kuzaa, yani simtaki. Simtaki. Hebu angalia juzi. Juzi nilikuwa namtizama Shuraimu hivi, alafu nacheka. Yaani nikimuona, yani siamini hata kwamba nimezamia au kwanza kalingana na mama yake. Na kama tutaamua kukimbizana, mimi na mama yake tumkimbize yule mwamba na kijitambi hichi, sijui tutamkamata. Juzi nakutana naye hapo, kashika mpira. Umeona sasa? Nikapata hamu nikataka kuupiga, huyu mkorofi atakuja kuniaibisha bure. Akinipiga chenga mara tobo. Aya. Umeona eh? Lakini naona kuna mwenzangu hapa. Naona kuna nani? Kuna mwenzangu. Wewe ufikiri sijisikii raha? Najisikia raha hivyo. Najisikia raha. Tumeelewana vizuri? Namna kama hiyo. Kwa hiyo nataka kusema mabwana, msijidhulumu muzae. Lakini wamama zaa, lakini wallahi usikubali kuzaa nje ya ndoa, umefeli. Wababa, usibebe mtoto wa nje ya ndoa, hifadhi kizazi chako. Haujisikii furaha, sina mtoto wa zinaa, sina mtoto wa hivi, watoto wangu wote wanaingia kwenye mirathi. Yaani bila ndoa usizae kabisa. Ruka ruka utakavyoruka, lakini usiingie hapo. Na we mwanamke usijiachie nje ya ndoa ukatundikwa hicho kitu, umefeli. Kwanza ni sifa mbaya. Ni sifa mbaya. Zaa mtoto ambaye sawa, ana baba yake, ana mama yake, ili ni jambo zuri sana. Una watoto 10 wote wako ndani ya ndoa.
Hawa ni haki yako baba. Tumeelewana vizuri? Haki yako. Hata ukiwaona baadaye unajivunia damu yangu, watoto wangu. Una haki na wao. Usizae nje ya ndoa. Wamama, ukitaka kuolewa na mtu kwanza muulize, usiogope, hauna watoto wa nje ya ndoa? Wanasumbuaga hao hatari. Hana mirathi na ana nafasi kuliko baba yake, afu akusalimii. We nini? Nyumba ya babangu hii, utatoka hapa. Mara ukuta mkofi pwa. We unaona mtoto wako anachonifanya, afu asemi kitu. Watoto hawa bwana hawa, watoto wewe acha tu. Mwisho unahama hapo. Unahama hapo. Watoto pia hifadhini kizazi chenu ili kiwe kina sanadi. Ngoja nikutajieni jambo moja. Mtume Muhammad anasema ana ahsanu abun, anajisifia. Mtume anajisifia katika hadithi asema, ama mimi na baba mzuri na mama mzuri. Alafu anajisifia ile nasabi yake, ambia mimi nasabi yangu haijatokamana na kizazi cha zinaa. Ngoja nikutajie historia yake kidogo. Alafu anaitwa Muhammad. Anaitwa Muhammad. Mbona mumsalii? Ibn Abdullah Ibn Abdul Muttalib Ibn Hashim Ibn Abdi Manaf Ibn Kilab Ibn Abdi Manaf Ibn Qusay Ibn Kilab Ibn Murra Ibn Ka'b Ibn Lubayj Ibn Ghalib Ibn Fihri Ibn Malik Ibn Nadhar Ibn Kinana Ibn Khuzaima Ibn Mudrika Ibn Ilyas Ibn Mudhar Ibn Nadhar Ibn Muadh Ibn Adnan Ibn Awas Ibn Umais Ibn Salman Ibn Aus Ibn Baus Ibn Fanwal Ibn Hubayb Ibn Awam Ibn Nashir Ibn Hisam Ibn Baldaz Ibn Yadlaf Ibn Tabikh Ibn Nahish Ibn Makif Ibn Baf Ibn Abkara Ibn Ubais Ibn Dhwa Ibn Hamdani Ibn Thambar Ibn Yathrib Ibn Yahzan Ibn Yarham Ibn Iraw Ibn Eid Ibn Inzi Ibn Zinshan Ibn Isa Ibn Akhan Ibn Ham Ibn Mukassir Ibn Nahib Ibn Zarih Ibn Zensam Ibn Maz Ibn Maadh Ibn Iwadh Ibn Iram Ibn Kailan Ibn Ismail Ibn Ibrahim. Ismail na Ibrahim huyo. Ibn Azar Ibn Nahur Ibn Saruj Ibn Raud Ibn Fatish Ibn Abir Ibn Arfakhshad Ibn Sam Ibn Nuhu Ibn Lam Ibn Lamik Ibn Zasushalikh Ibn Idris Ibn Yalid Ibn Malahalil Ibn Kinan Ibn Hanush Ibn Shith Ibn Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Huyo ndo Mtume Muhammad. Haya, na wewe unaitwa nani bin nani mpaka Adam? Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo faida za kuzaa, tuzane. Mtakuwa tayari inshallah? Mtakuwa tayari kuwa na watoto kama 40 hivi? Tutashindana. Na hapo naongea kitu kinachouma, lakini pole. Pia ukiona mke hazai, ongeza tu mke wa pili ili wazae, sawa eh? Pengine yule wa kule akaruzukiwa baada ya kustahimili, sawa. Mkuta mtu ana mkewe mmoja tu, dhikri yao mtoto, na huyo Allah kashampa mtihani, usimuache, muongezee mke wa pili upate watoto fasta fasta. Watu wengi unakuja kuitwa unakuja kuzaa watoto wanakuita babu. Sasa mtakiwa mtoto huyu umezaa wewe, hey, acha maskhara bwana. Sisi tumebahatika kuzaa mapema, tena mimi nimechelewa. Nao wadogo zangu wana watoto wakubwa kuliko mimi, nilichelewa. Kwa hiyo uzazi, alafu wahifadhishe kitabu cha Allah, kwa sababu mtoto mmoja aliohifadhi Sheikh Fadhili atawatoa watu 10 katika janga la moto wa Jahannam. Ukiwapata watoto 10, 20 wamehifadhi, Ni kheri si kheri? Kuzaa kuna faida. Angalia mamangu ajafa sasa hivi nishaanza kumsitiri. Unajua ananiitaje? Ananiita baba yake. Ana enjoy. Na familia yetu sote kwa pamoja, watoto wa tumbo lile la mama, hakuna mwenye kiangayanga wala kuteseka. Kwanza siruhusu. Na tunapendana kama nini, yani hatari. Yani mwanzo mwisho. Hatusemani. Wewe tunakuweka mtu kati. Kwa hiyo fadhila ya yule mama kuzaa tu ndo familia yake sasa inakaa kwenye furaha, haina huzuni, haina tabu. Kwa sababu hajajipangia pangia kufanya nini? Kuzaa. Na wewe unavyojiminyia minyia unapoteza brother. Unapoteza maisha ya mbeleni. Waweza ukawa umezaa wawili, ukawa umezaa wehu wawili wako tu wakakupelekesha teja na kibaka. Ongezea kidogo mbegu ukapata na shekhe baadaye na ustadhi. Ukazaa sanguine na melanchol vikabalansiana.